Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya wa mtaa, wa mtaa, malaya, malaya, yeah.
Karibu. Karibu sana. Karibu sana.
Asante baby. Baby kwa kwanza.
Yeah. So unajua tunatimiza kwanza ndoto za wazazi, then tunajenga kwetu patakuwa pazuri zaidi hapa ndani.
Hata hapa pazuri baby.
Karibu sana.
Asante, nimetamani ndo pale kwangu hapa.
Kwako patakuwa pazuri zaidi hapa.
Kweli baby? Pazuri. Nini tena baby?
Sorry.
Nani baby?
I'm coming, wait.
Okay baby.
Watu wanapokonya, huyo ndo Aisha Misamba, tumempa na jina lake. Oh, tumempa na jina, tunamuita malaya wa mtaa.
Yaani sije nikamkamata mimi leo huyu. Ni ama mimi napita na randa na nitafuta yeye. Yeye hekesha mpasa hizi. Haya, nani juzi hekesha juzi amerudi yeye wala hajanipa chochote. Wallahi tena. Wallahi mie weye huyu. Ha. Hana tena huyu. Ama sije nikawa tena mambo mtihani mingine tena hapo. Ama nijua naitani hii kumbe hii huku nyingine. Anishughulisha mimi mamayo. Halo.
Halo mjomba.
Wewe mjomba.
Nakwambiaje? Ile issue tayari. Ile issue kila kitu tayari mjomba, mwambie mwenyekiti. Mwambie mwenyekiti mjomba sasa hivi hapa. Si unajua ile issue tayari nakwambia. Najua mjomba wangu je kunifelisha. Sasa ile issue si ndo kama hivyo basi mje upesi mjomba. Najua mjomba wangu je kunifelisha basi chap chap mjomba. Tuikamilishe. Sawa mjomba. Haya poa basi ngoja kwanza niingie ndani. Haya.
Yaani mimi leo mambo ya kukaa hapa mpaka jua linizamie hapa hapa, jua la utosi linipige, sitokubali. Huyo mwalimu akija nampa hela yake kibati, naenda zangu nyumbani, maana mama yangu namjua mwenyewe. Sitosubiria tena yale mambo ya Aisha Misamba, labda utakawe shoga yangu.
Subutu mimi nikae nisubiri nini? Akija tu naeka hela naondoka.
Kaa zile juisi nyumbani zikudodee.
Nataka mimi mambo ya kupigwa kama Mama Rama. Sisubutu.
Na alibaruzwa.
Hebu ona.
Wewe nini?
Ona.
Wewe nione nini mambo ya kwanza kushtuana saa hizi?
Mwenyewe.
Sitaki kuona. Sitaki.
Kila sehemu.
Mbona futa?
Maana mpaka tuamaka wote kwa pamoja. Ndugu zangu ni ile futa gani ile?
Nazi hiyo.
Wewe nisikilize nikwambie, haya mafuta ya parachuti.
Hapana bwana.
Hapana.
Wewe nazi za Pangani dada.
Wewe nisikilize. Haya hii parachuti.
Nyi hapana, niambieni koma. Au macho yangu mimi naona vibaya, nina ukungu wa macho. Kwamba ndio kisa nimesoma bweni ndio niwe hata sioni vizuri.
Shoga yangu ndo yeye.
Nyie. Mwataka kuniambia huyu ni Baba Rama?
Ndio yeye.
Kwa hiyo ule ujasiri wa kumbaruza mkewe ye mwenyewe fedhuli.
Ila yote tisa, shoga zangu. Hii ndo dawa ya wanaume wanaotembea na wake za watu.
Ah, hii kiboko.
Yesu alikutabiri kwa kutembea na wake za watu. Leo kapatikana.
Dada ifunga mwaka.
Tena mwaka huu mwaka 2026.
Unge huu mkweji vizuri.
Tena na hapo bado ingewezekana kabisa yani wange yani
Ina maana huyu Baba Rama juzi kumbaruza mke wake, maana alijua kumbaruza mbele na nyuma. Alimburutua.
Ila nyie mtandaoni hapa kazalilika umama.
Wewe ongea vidogo. Mwekeni Mama Rama hapa. Wa, huyu hapa ndo Mama Rama. Alafu fanyeni. Mbona naishiwa kuongea mimi?
Yote tisa kumi uogope kusutwa.
Aka.
Mwenzangu siogopi kusutwa. Kusutwa kwa mwanamke ni suna, tena mtoto wa kike wa Tanga ukisuta mama ndio unaonekana umekamilika. Dada.
Kazana.
Mambo.
Poa, mzima.
Pole kwanza shoga yangu, maana huyo Barama kajua kukunyuga.
Asante, ndo kama hivyo unavyoniona. Haya yote ametaka Aisha Misamba kwa kutuchelewesha.
Yule mjala na kijiji. Yote 9 10 kishuka. Kukupa wewe pole isinifanye nishindwe kukupa hizo habari nilizotoka kuzisikia huko mtaa wa 7. Shoga yangu. Hivi nilivyokuwa natoka huko nikasema nikija dukani nikusake kokote ulipo kwa udi na uvumba. Dada, uliyofanya wewe ni madogo. Aliyofanya huyo Baba Rama aka Mamvi wa mtaa ni mazito zaidi hata uliyofanya wewe.
Mume wangu mimi?
Ama kwa nini namuongelea bwana wa nani? Kakolezwa futa. Unajua neno futa? Kama kitumbua cha mkata damu survivor.
Kapakwa futa? Sijaelewa unamaanisha nini?
Kakolezwa futa mumeo, shoga yangu uelewi?
Hebu nieleze kidogo, bado sijakuelewa.
Dada, ngoja nikupe hizo habari kamili. Mumeo karudi nyumbani?
Hapana.
Sasa je? Ha, tuulize watu na habari zetu mjini. Dada, mumeo amefumaniwa. Na sio kufumaniwa tu, na mke wa mtu, na sio mke wa mtu tu, kwenye vyumba vya wageni. Mumeo mwenyeji, lakini nashangaa kana kwenye nyumba za wageni. Amefumaniwa. Dada, mwenye mke, mwenye mali, mwenye mzigo, kamkoleza mumeo futa. Mpaka hapo hujanielewa? Mambo ni kwa ushahidi siku hizi mjini dada. Naona nachelewa. Mambo ni kwa ushahidi.
Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba, marejesho na kuvunja ndoa za watu. Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya, huyo ndo Aisha Misamba.
Pole.
Tumempa na jina
Pole sana.
Asante baby.
lake, oh, tumempa na jina tunamuita
Niambie kipenzi. Baby. Sweetheart. Baby. Sweetheart. Una nini? Nini? Baby. Subiri kwanza. Ngoja. Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Kuna nini hapo?
Kuna nini tena?
Eh?
Yaani wewe mwanaume. Hata aibu. Tunaelewana.
Oh. Brother, yani na uhesabu wako wote, yani na heshima ambayo unaheshimika hapa kitaa, leo hii unakwenda kumbaka binti wa watu, binti mdogo mdogo kabisa.
Yaani kumbe kwenye nyumba yako ndo unafanya hivyo vitu mwanangu.
Lakini mimi sijabaka.
Hujafanya nini na kati mtu anapiga kelele hapo unambaka na madamu si yale pale yanaonekana. Kwa hiyo zile damu za nini zile?
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, haya ya Firauni.
Oya mwanangu unazingua mwanangu. Sisi tukuchukulia blaza kitani tuishi na wewe fresh, kumbe michezo yako ya kishenzi.
Wewe dada, mimi nimekubaka?
Yaani tumetoka ku fresh tunaongea tunakuja mpaka nyumbani kwangu afu unakuja kuniletea vitu kama hivi. Mbona unataka kunizalisha mtaani mimi naonekana wa ajabu? Mimi sio hivyo, najiheshimu, najitambua. Kwani unafanya vitu kama hivi? Mimi sijambaka jamani huyo. Haki ya Mungu mimi sijambaka. Mimi sio mjinga kiasi hicho, najitambua. Mimi najielewa. Unakuja unajezea watu ndani ya nyumba kama hivi naonekana mimi mpumbavu mjinga. Eh? Unaweza kunipotezea kila kitu katika maisha yangu kwa ujinga kama unataka kunifanyia. Unajua mimi katika kampuni yangu naheshimika. Na sio katika kampuni tu. Hapa mtaani kila mmoja ananiheshimu. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Na kuthamini na kuona mtu wa maana. Kumbe mjinga kiasi hicho hujitambui. Jamani, mimi sijafanya vitu kama hivi lakini mimi sijafanya ujinga.
Yaani kiukweli wewe kaka unatia aibu. Unambaka mwanamke kweli? Mwanamke si maelewano? Jamani, sio ustaarabu huo. Ha, mtu mpaka damu zinamtoka. Hivi ni vizuri? Hapana, ili jambo apigiwe mwenyekiti.
Apigiwe.
Nani namba ya mwenyekiti? Nani namba ya mwenyekiti? Ina brother, unajivunjia heshima kwa mikono yako mwenyewe.
wewe mwanangu,
Utatueleza nini wakati tumekuona hapa?
Mtoto wako anapiga kelele, alafu unasema uelewe, uelewe nini?
Yaani kabisa tunasikia atasa. Atasa. Tunasema wewe mpige
baba mzima una haya.
Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya wa mtaa, wa mtaa, malaya, malaya, yeah.